Yes, I hope you good kokote unaponisikiliza kupitia Bona TV. Welcome to Bona Story, sehemu ambayo waga tunasogezeanaga yale mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana trend kuanzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. On the MRC, niite ni mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini Uswazini. Ukiniita Vida Mswahili kwa Instagram najulikana hivyo, inakuwa vyedi zaidi. Sasa bifu la Diamond Platnumz pamoja na Harmonize inaweza likasema kwamba linazidi kupamba moto kwa aina yake, kwa sababu kwa hivi vitu ambavyo tunavyoviona sasa. Wanazengo bwana wameweza kunisogezea faili la Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, wakaniambia kwamba mwanasheria, ndugu zetu sasa hivi ili bifu lao linaona linazidi kupamba moto kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu kwanza Awilo Longomba sasa hivi yuko hapa nchini Tanzania, na hatufahamu kwamba aliitwa na Konde Boy ama alikuja mwenyewe kwa mbinge zake na Harmonize akaamua kuitembelea hii fursa kama kawaida yake. Sasa kuna goma ambalo linakuja hivi karibuni ambalo Harmonize aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ili goma linaitwa Attitude. Sasa hii ngoma amefanya Harmonize, Awilo pamoja na H Baba. Sasa Harmonize aliweza kutupostia kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika Friday 23 ya mwezi wa 4 2021 saa 4 kamili asubuhi atalilize ngoma ambayo amefanya yeye Awilo pamoja na H Baba. Sasa baada ya kuposti hiyo, nikaona kuna comments nyingi sana kwenye hiyo post yake ambayo Harmonize ameweza kuiposti. Nilimwona pale DJ7 ambaye ni DJ wake tunamfahamu, aliandika litakufa jitu. Lakini pia nilimwona MC Garabi aliweka viemoji vya moto, lakini DJ Choka alipita pale, Cutting Master na wadau kibao wa muziki pia niliwaona waliweza kucomment. Kila mtu aliweza kucomment vile anavyofahamu yeye. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kila mtu ana comment vile ambavyo anavyofahamu yeye. Sasa baada ya Harmonize kupost hii taarifa kwamba kuna goma jipya linakuja na kuna kolabo kubwa sana inakuja kati yake yeye na Awilo Longomba pamoja na H Baba yupo humu ndani, na watu tunalisubiria ili goma kwa hamu sana. Hatufahamu humo hii ngoma itakuwa ni ya mapenzi au ni ngoma ya kubeng na vitu kama hizo. Sasa baada ya Harmonize kupost hivyo, Diamond Platnumz, Simba Chibu Dangote, wenyewe wanamuita Baba Tifa, wengine wanamuita Dangote, wengine wanamuita Simba, ana majina mengi huyu jamaa. Naye nikaona ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram sehemu fulani hivi panaitwa Insta Story. Diamond kwanza aliposti chati ya Kenya ambayo ya YouTube ambao wasanii ambao wanaofanya vizuri kwa nchi ya Kenya. Hii ni top artist kutokea YouTube kwa upande wa Kenya. Wa kwanza alikuwa ni Diamond Platnumz, wa pili ni Mbosso, wa tatu ni Rayvanny, wa nne ni Zuchu, wa tano ni Otile Brown. Alafu chini akaandika yes, new album on the way. Kwa hiyo hicho ndo alichoweza kuandika Diamond kwamba albamu yake mpya iko njiani inakuja na tuisubirie. Lakini aliweza kutupostia hii chart ya wasanii ambao wanafanya vizuri huko YouTube kwa upande wa Kenya. Lakini pia baada ya hiyo chatting kuposti, akaposti tena chat nyingine ya top artist ambao wanafanya vizuri huko YouTube kwa upande wa Tanzania. Wa kwanza alikuwa ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz, wa pili alikuwa ni Mbosso, wa tatu alikuwa Rayvanny, lakini wa nne alikuwa ni Harmonize na wa tano alikuwa ni Ibra. Harmonize alishika nambari 4, Ibra akashika nambari 5. Unaona kabisa kwamba Harmonize na Ibra wote wanatokea pale Konde Gang. Sasa hii inamaanisha nini? Hii ina maana gani? Kwa sababu Diamond baada ya kuposti tunaona wa kwanza ni yeye, wa pili Mbosso, wa tatu ni Rayvanny. Hii ni kwa upande wa Tanzania chart ambayo wasanii wanaofanya vizuri huko YouTube. Lakini baada ya kuposti hiyo chart ya wasanii wanaofanya vizuri kwa upande wa Tanzania huko YouTube, aliandika hivi: last time I released my song was November 30. Afa kaandika imagine kwamba anataka kurelease goma lake Novemba 30. Sasa unaona kabisa huu mtanange umekuwa mkubwa. Harmonize anakuja na kolabo yake yeye na Awilo, lakini Diamond Platnumz anatujuza kwamba anakuja na new album, lakini tarehe 30 Novemba ana release goma lake jipya. Umeona eh? Ni two story, too bad for the game. Kwa hiyo wewe msikilizaji wangu una lipi la kuniambia kuhusiana na hizi mbinge ambazo zinazoendelea? Na kama unavyofahamu sasa hivi Diamond Platnumz hayupo hapa nchini Tanzania, yuko zake huko nchini South Africa, yuko na producer S2 Keys. Kwa hiyo hatufahamu kwamba wameenda South Africa kuiandaa hiyo album ama kuna mbinge zao zingine wameenda kuziandaa, au ndo hili goma jipya ambalo anasema anataka kurelease November 30 ndo wameenda kulitengeneza huko nchini South Africa. Drop your comment kule YouTube, alafu mimi Mswahili mwanasheria nitapita nazo kama kawaida yangu. On the air MRC nilikuwa ni Vida Mswahili ambaye nimeweza kukusogezea story hii ambayo beef la Diamond Platnumz na Harmonize sasa hivi Linazidi kupamba moto. Harmonize anakuja na kolabo yake yeye na Awilo Longomba, lakini Diamond Platnumz anatujuza kwamba tutarajie new album. Lakini pia usiache kutufollow kwenye peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, lakini pia usiache kucomment, kushare na kulike pia. Au vipi? Ah, yeah.